Mimi Angela Kairuki, mbunge wa viti maalum na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ninayeshughulikia masuala ya uwekezaji, ninatizama Maelezo TV na kusihi na wewe pia uchukue muda uweze kuangalia Maelezo TV, kwani inakidhi na ina vipindi maridhawa.
Mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka 35 yanaendelea kuendeshwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC yanaendelea. Mkoani Geita na kwenyewe tayari yameshafika, na huko kulikuwa na mitazamo kwa vijana, hususan wale wanaodhani kwamba dhahabu ndio pekee ingeweza kuwatoa. Lakini kwenye mafunzo hayo ni nini ambacho kimejitokeza?
Nimeshiriki katika mafunzo haya ili nizidi kuongeza ujuzi na kujifunza ambao nilikuwa siyaelewi. Nilikuwa sielewi utunzaji wa fedha, jinsi namna gani ya upatikanaji wa mikopo katika halmashauri zetu na mambo mengi tu nimejifunza na nimepata faida nayo.
Mkoa wa Geita ulikuwa ni mkoa ambao una vijana ambao walikuwa wanaamini kwamba unaweza ukafanya biashara leo, kesho ukaamka ukiwa tajiri, kwa maana kwamba madini dhahabu. Lakini wakashindwa kwamba kuna biashara nyingine, kuna fursa zingine ambazo unaweza kupata mafunzo kama haya na ukafanya biashara yako ukafanikiwa kama watu wengine ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo kwa mkoa wa Geita haya mafunzo ni mara pake kwa ili kubadilisha ile mind ya vijana walio wengi, na ukija kuzingatia uwezo kujua swala la madini unaweza kafika hatua likaisha. Sasa vijana wataishije katika, au vizazi vinavyokuja vitaishije? Lazima mikakati iliyotengenezwa na serikali kwa ajili ya kuweza kuwawezesha vijana, kuwaelimisha juu ya ujasiriamali na kuwajuza kwamba kuna fursa zingine tofauti na uwepo wa nini wa madini ya dhahabu. Nadhani itakuwa ni sababu mojawapo ya kuwakomboa vijana kutoka katika hali ya kiumaskini kwenda katika hali ambayo walikuwa hawaitarajii.
Mafunzo haya yanafanyika katika mikoa 8. Mkoa wa Dodoma tumeshafanya tayari, mkoa wa Ruvuma tayari tumeshafanya mafunzo haya. Sasa hivi tupo katika mkoa wa Geita tukiendelea na mafunzo haya ya siku 9. Mafunzo haya yanawagusa vijana 150 katika hiyo mikoa 8 ambayo tutafanya, na mikoa iliyobakia ni Mwanza, Lindi, Mbeya, Arusha pamoja na Tanga. Jumla ya wanafunzi 1200 katika awamu hii wataguswa, lakini lengo ni kuwafikia vijana 4000 nchi nzima.
Na kazi kubwa na ya msingi ni kutoa mafunzo ya ujasiriamali na uendeshaji biashara wa kisasa kwa vijana wa mkoa huu wa Geita. Na niseme kwamba tu kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu imedhamiria kufanya kazi nchi nzima, na tumeanza na mikoa 8 na hivi sasa tuko mkoani Geita. Na lengo la Ofisi ya Waziri Mkuu ni kuhakikisha kwamba shughuli hizi za ujasiriamali kwa vijana kwanza zinarasimishwa, na vijana wajue kwamba kufanya biashara lazima ufanye biashara katika misingi ya kufuata taratibu na sheria. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba vijana wa Geita wameonyesha mwamko mkubwa, na nadhani kwamba baada ya mafunzo haya kutakuwa na matokeo chanya na vijana wataanza kufanya kazi zao rasmi na kuhakikisha kwamba wanarasimisha shughuli zao za kiuchumi.